Ommy Dimpoz ni miongoni mwa wasanii wanaosifika kula bata sana nje ya muziki, na ukitizama trend yake kwenye muziki kwa sasa ni kama iko tofauti kidogo ukilinganisha na miaka ya nyuma. Miongoni mwa maswali ambayo wadau mbalimbali wamekuwa wakijiuliza kwamba jamaa amekuwa anatoa fedha wapi kiasi ambacho inamuonyesha kama yeye anaonekana kuwa ni mtu wa kula bata na kuenjoy maisha sana nje ya kazi ya muziki wa Bongo Flava. So kuna jamaa mmoja anaitwa Sukununu kwenye mtandao ametag na kumuuliza swali Ommy Dimpoz, na Ommy Dimpoz ameamua kujibu kwa mara ya kwanza. Amechoka swali la kuuliza anafanya kazi gani nje ya muziki ambayo inamuingizia hela nyingi kiasi cha kumfanya yeye watu wengine kujiuliza maswali mengi sana kwamba hii hela anatoa wapi Ommy? Mwisho wa siku anakula maisha mazuri sana na watu wengine kama inakuwa tofauti. Okay, ni kama Ommy Dimpoz ameanza kukichoka vile kiswali hiki na anafanya kazi gani and stuff. Ommy Dimpoz kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii amejibu swali la Sukununu: brother Ommy, unatuchangana vijana, unakula bata sana nje ya music. Kazi yako ni nini kaka? Music siku hizi haikulipi. Hilo chimbo lako la pesa lipo wapi? Tusanue vijana wenzako kaka, ili na sisi walau tupunguze ukali wa maisha. Limesomeka kama swali kutokea kwa Sukununu kwenye tag kwenda kwa Ommy Dimpoz akiuliza ili aweze kupewa njia ya kicuba cuba hapa ili naye angalie namna ambavyo anaweza akala bata na maisha mengine akawa yanaendelea. Sasa Ommy Dimpoz amedondoka na kuweza kumjibu mshikaji kwenye comments section kwenye hiyo post ambayo ameuliza swali akasema, kaa na mama yako vizuri, muulize yule kijana anayemuhonga msanii ni nani, then akaweka emoji ya kuchekelea. So ni utani ambao Ommy Dimpoz ameamua kuujibu katika swali la msingi ambalo ameulizwa kwamba anafanya kazi gani nje ya muziki, na muziki nowadays kama haumlipi hivi kwa mujibu wa baadhi ya mashabiki namna ambavyo wanaona trending yake, na hata mfululizo wa utoaji wa kazi kwake umekuwa ni wa mnyato mnyato sana. Ndio maana umekuwa unaibua maswali mengi sana kwa baadhi ya watu kumuuliza anatoa fedha wapi, kwa sababu kama muziki watu hawamuoni akiwa ana trend kwenye music na mambo mengine, so hiyo fedha kuenjoy na kufurahia zaidi nje ya muziki anaitoa wapi? So Ommy Dimpoz anasema wewe, yani inabidi ukae karibu na mama yako vizuri, umuulize yule kijana anayemuhonga msanii ni nani, then ukipata majibu udondosha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.